Crispin Otieno kutoka Kisii. Tuelekee huko Samburu ambapo wazazi pamoja na walimu wa tawi la Samburu wamesema kwamba kauli iliyotolewa hapo jana na mwenyekiti wa kamati ya bajeti nchini ya kuunga mkono mpango wa lishe shuleni. Wadau hao wametaka shule zilizoko kwenye maeneo kame kuangaziwa zaidi.
Wazazi na wadau wa elimu kutoka maeneo kame nchini wameshabikia hakikisho la kurejeshwa kwa fedha za lishe shuleni kwenye makadirio ya bajeti ya mwaka 2024-2025, wakisema kuwa wanafunzi wangeathirika pakubwa iwapo hatua hiyo haingeafikiwa.
Sisi tukiwa walimu wakuu tunapiga chakula ya feeding program mapema siku hizi, kwa sababu kuna mtoto alilala jana njaa, by saa 6 chakula imeiva, ndio mtoto apate kusoma, sababu ako na njaa ya tangu jana.
So we want to urge the government, let us not double speak here. When we talk of 100% transition, increasing enrollment in our schools, doing away with the school feeding program is not a good idea, especially to the other counties. To many of us, we are living testimonies of the school feeding program.
Wadau hao sasa wanasema kuwa wanataka pendekezo hilo kuzingatiwa zaidi, wakitishia kuwatimua wabunge watakaohujumu mpango huo.
Na tunaonya, na sisi ni wazazi, na tunaonya wacha warudi kwetu. Hiyo chakula kama hakuna mbunge atarudi. Hiyo wahakikishe ya kwamba hatutarudisha hata moja. Tunaangalia na tunafuatilia tukiwa walimu kila siku mbunge wetu amesema nini juu ya hii chakula, kwa sababu utaingiza wazazi kwa shida kubwa sana. Saa hizi kuna watu yuko camps kwa sababu ya floods. Hakuna chakula, hakuna chochote. Hao watoto wanakula chakula, hiyo ndio inawasaidia kusoma.
Tunawaangalia, tunataka kuhoji kujua mtazungumzia nini kuhusu vyakula vya shule. Wabunge muende mketi chini. Sisi kama walimu tuko macho, wazazi wako macho, tutawaangalia ile decision ambayo mtaweka, basi ndio tutapatana na nyinyi.
Katibu wa elimu Daktari Belio Kipsang alikuwa amelalamikia kuondolewa kwa bilioni 4.9 za mpango wa lishe shuleni. Hata hivyo, mwenyekiti wa kamati ya bajeti bungeni Ndindi Nyoro hapo jana alitoa hakikisho kuwa fedha za mpango wa lishe shuleni zimerejeshwa kwenye bajeti. Kwa wadau wa elimu, hakikisho mwenyekiti wa makadirio ya bajeti bungeni Ndindi Nyoro inasalia ahadi hadi pale bajeti itakapopasishwa. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi